الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احشروا الذين ظلموا أزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهم لؤلؤ مكنون. Tunaweka kituo hapa kama tutaweza kufika. Aya zake ni fupi fupi, kwa hivyo tutizame tutasogea vipi. Suratu Safat. Uhshuru alladhina zalamu, wakusanyeni wale waliodhulumu, na wengine wametafsiri wafufueni. Yaumul hashri, siku ya kufufuliwa, au yaumul mahshari, siku ya mkusanyiko. Wakusanyeni wale waliodhulumu au wafufueni wale waliodhulumu, kama walipotafsiri wengine. Wakishafufuliwa watakusanywa. Wa azwajahum au wa azwajuhum, kwani umewekwa wau au fatha, dhamma au fatha, fatha bila shaka. Wa azwajahum, Naona kama hamzingatii. Wa azwajahum. Mimi wanafunzi ambao hawazingatii huwa sipendi kuwasomesha, na mara huwafukuza au nikaondoka mimi, kwa sababu hawamsaidii mwalimu wasiozingatia. Hawamsaidii kwa sababu wao hawachukui kitu, hawamsaidii kwa sababu mwalimu naye binadamu anapopita na jambo hawezi kumshtua. Wahshuru alladhina zalamu wa azwajahum, basi wakusanyeni au wafufueni wale ambao wamedhulumu pamoja na wenzao. Wako walio tafsiri azwaja kuwa ni wake, na wako walio tafsiri azwaja kuwa ni wenza. Ukitafsiri wake zao itakuwa ni suala la ndoa. Ukitafsiri wenzao manake waliokuwa pamoja nao katika vile vitendo. Wa azwajahum, na wenzao katika hivyo vitendo. Kama walikuwa wezi, wezi pamoja. Kama walikuwa waongo, waongo pamoja. Kama walikuwa wahuni, wahuni pamoja. Ndio wa azwajahum, na wenzao. Na wako waliosema azwajahum na wake zao, lakini tunaipa tafsiri yenye nguvu, tunaipa wenzao, sio wake zao, kwa sababu mke anaweza kuwa mwema. Sasa ikiwa mtu mbaya alidhulumu ndo afufuliwe pamoja, kama Firauni sasa atafufuliwa pamoja na mkewe, kwani mkewe alikuwa mbaya? Na kama Nabii Luti si alikuwa mwema na Nabii Nuhu tena ndo atafufuliwa pamoja na wake zao ambao walikuwa wabaya, au watakusanywa pamoja? Haiwezekani. Wa idha nufusu zuwijat, na nafsi zitakapooanishwa nani zitawekwa kwa makundi. Sio kwamba siku ya kiyama kutakuwa na ndoa, itafungwa ndoa pale paje na halua labda na nini. Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapooanishwa, yani wema watakaa pamoja na wabaya watakaa pamoja. Sio kuoanisha kwa maana ya ndoa, kwa maana kuziweka aina za watu pamoja. Kwa hivyo uhshuru alladhina zalamu, wakusanyeni au wafufueni wale waliodhulumu, wazwaja na wenzao wanaofanana na wao katika dhulma. Wama kanu yaabuduna, na walipokuwa wakiviabudu vile vile viwekwe pamoja. Kama na watu walikuwa wakiabudu na wao wakaridhia, wawekwe pamoja. Kama ni masanamu walikuwa wakiabudu, yawekwe pamoja. Wakusanyeni, ndio inakuwa bora kuliko wafufueni.
Wakusanyeni wale waliodhulumu na wenzao wanaofanana nao katika mambo ya dhulma. Sasa aliyedhulumu na yule aliyemsaidia kupakia mali ya dhulma, aliyemuongoza pahala pa kuhifadhi mali ya dhulma, aliyempa mkakati, hao wote wenzao. Wama kanu yaabuduna, na walichokuwa wakiabudu. Kama ilikuwa wanaabudu mali ni mali, kama wanaabudu sanamu sanamu, kama wanaabudu mtu mtu. Min duni llahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Kuonesha kuwa wote watakuwa maneno ya sasa jora moja, kundi moja, hao watu walikuwa wakiabudu min duni llahi. Na ndio maana hapa tunaiunganisha zaidi kwa masomo, uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wama kanu yaabuduna min duni llah, na walichokuwa wakiabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Maana kila kinachoabudiwa kisichokuwa Allah kinaabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, yani kwa kupingana na Mwenyezi Mungu. Fahduhum, basi waongozeni, ila siratil jahim, katika njia ya moto wa Jahannam. Wende huko wapite njia hiyo wakaingia motoni. Waongozeni. Na kuongoza kunaweza kuwa katika jema na kunaweza kuwa katika baya. Hapa limekuja katika baya. Wahduhum, fahduhum, basi waongozeni ila siratil jahim, katika njia ya moto wa Jahannam. Kuongozwa kubaya huko. Na ndio maana sisi tunaomba tunasema ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale ambao umewaneemesha, yani minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina, kama alivyosema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Halafu ikaja ghairi almaghdubi alaihim, yani wala tahdina ila ghairi almaghdubi alaihim, wala usituongoze katika wale ambao maghdubi alaihim, ila almaghdubi alaihim wala dhal wala tahdina ila almaghdubi alaihim, wala usituongoze katika wale waliokasirikiwa. Kwa hivyo kuongoza kuna kwenda katika wema na ubaya, hapa ni katika ubaya. Fahaduhum, basi waongozeni, ila siratil jahim, katika njia ya moto jahannam. Waqifuhum, na wasimamisheni kwanza, innahum mas'uluna, hakika wao ni wenye kuhojiwa, wataulizwa huko, kuna maswali kabla hawajaingia, kwa nini mlifanya hili, kwa nini mlifanya hili, watahojiwa. Patakuwa na kisimamo hapo cha kuhojiwa, na hicho kirefu kwa kweli, kisimamo cha mahojiano. Kwa hivyo watasimama wahojiwe, wataambiwa kwa kejeli kabisa, malakum la tanasaruna, mna nini nyinyi hamteteani leo hapa mliodhulumu na wenzenu? Hakuna anayemtetea mwenziwe, kila mmoja anajaribu kutaka kujiokoa peke yake tu, hana anayemtetea mwenzake. Kule duniani mko mnateteana, akikamatwa mnamwekea wakili, mnakwenda mahakamani, mnachukua dhamana. Hapa je, mbona haionekani kuteteana nyinyi? Hakuna anayemnusuru mwenzake. Malakum, mna nini? La tanasaruna, hamteteani. Nani atakayethubutu kufanya utetezi? Yake mwenyewe mtu anamtosha na kumshughulisha, hakuna utetezi. Malakum la tanasaruna, mna nini nyinyi hamteteani? Bal humul yauma, lakini wao leo mustaslimuna, wamejisalimisha, wamesalimu amri, wamejikabidhi, hawana hoja, hawana utetezi, wanasubiri rehma ya Mwenyezi Mungu. Bal humul yauma, lakini wao leo mustaslimuna, wamejisalimisha, wamejikabidhi, wanasubiri rehma ya Mwenyezi Mungu, hawana utetezi wowote. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, na wataelekeana baadhi yao kwa baadhi yao, wenyewe kwa wenyewe, wao kwa wao, yatasaaluna, wanaulizana, wanahojiana, vipi, mbona tuko hapa? Mbona tuliambizana maneno ya maana kule duniani, hapa mbona tena hakuna anayemtetea mwenzake? Kuna nini? Wa aqbala ba'dhum, wataelekeana baadhi yao ala baadhi, ndio baadhi nyingine, wenyewe kwa wenyewe, yatasaaluna, wanaulizana. Qalu, watasema, innakum, kundi moja linawaambia wenzao, hakika nyinyi kuntum, mlikuwa kule duniani, taatunana, mnatujia, anil yamini. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya dhahiri tunayochukua wengi kwamba mnatujia kwa upande wa kulia, yani mnakuwa watu wa upande wa kulia. Wazungu wanasema right hand, mtu wa upande wa kulia, maanake mshauri wako, mtu wako, mwenzako, ndo mtu wa upande wa kulia. Mnatujia kama watu wetu wa karibu sana, washauri, watu mnaotupenda, right hands wetu, watu wa upande wetu wa kulia, mnatunga mkono kama wenzetu kabisa.
Na hiyo ndio tafsiri inayojitokeza wazi, wala hakuna lazima kuchukua tafsiri nyingine. Kule kasema anil yamini wa anil shimali izin, kwa upande wa kulia na upande wa kushoto vichungu vichungu au makundi makundi wanakaa. Alyamin ni upande wa kulia, wa shimali upande wa kushoto. Lakini wako waliosema anil yamini, mnatujia kwa viapo, maana yamin pia ni kiapo. Mnatujia kwa viapo, mnaapa viapo vizito vizito, tuko pamoja na hivi. Lakini Kiarabu hakikubali sana kusema anil yamini ikawa kiapo. Ingekuwa be sawa, taatuna na bil yamin, mnatujia kwa kiapo, ikawa yamin jamu yake aiman, maana yake viapo. Lakini hapa imekuja anil yamin kwa upande wa kulia, ikuja bil yamin kwa kiapo. Kwa hivyo kuitafsiri kiapo ni kuilazimisha tu. Anil yamin, mnatujia kwa upande wa kulia, yani kama watu wenzetu wema, watu wa nasaha, washauri, watu wa karibu, mlikuwa mnatujia hivyo. Tatuna na anil yamin, mnatujia nyinyi kwa upande wa kulia, yani mnakuja kama watu wa maana sana kwetu sisi. Qalu, watasema wale watu wa upande wa pili kujibu, bal lam takunu mu'minin, hapana nyinyi hamkuwa waumini tu tangu hapo mwanzo, mnatafuta visingizio vya kututupia sisi mzigo kwamba sisi tulikuja tunakushaurini na hivi. Nyie wenyewe hamkuwa na imani. Mngekuwa na imani, kwani wangapi tuliowafuata sisi kuwashauri wamekataa? Kwa sababu walikuwa na imani zao. Yani mfano wake ni kama mwanamke ambaye kwa nini umezini? Asema yule jamaa alinitongoza. Kwani ukitongozwa lazima ukubali? Wangapi wanatongozwa na wakubali? Kwa kama sisi tulikujieni kama watu wa karibu kukushaurini, kwani ilikuwa lazima mkubali? Nyie wenyewe tu mlikuwa hamna imani, hamna misimamo, mmeyumbishwa mkayumba. Msitake kutupa lawama kwetu sisi. Bal lam takunu mu'minin, hapana nyie hamkuwa na imani tu. Kama mngekuwa na imani, ushawishi wote tunauleta sisi usingefanya kazi kwenu. Kwani tumepeleka ushawishi kwa watu wangapi na hukufanya kazi? Kwa sababu walikuwa na imani zao. Nyinyi imani zenu zilikuwa dhaifu, mnatetereka, tumewashawishi mmekubali. Bal lam takunu mu'minin, hapana nyinyi hamkuwa na imani tu. Mngekuwa na imani, hata kama tungekujieni kama marafiki msingekubali. Kwani akikujia rafiki yako wa karibu akwambia hebu vua nguo kidogo, nataka niuone mwili wako, utakubali? Sio rafiki yako huyo? Vua nguo zote, nataka nikutizame hasa rafiki yangu, nikujue kila mahala, utakubali wewe? Huyo rafiki yote tena kishakuwa si kishakuwa adui huyo. Hata kama shekhe wako usikubali. Huyo si mtu, kishageuka shetani. Kwa hivyo nyinyi wenyewe tu mlikuwa dhaifu, tukija tukawashawishi mnakubali maneno, basi wajinga nyinyi ni wapumbavu. Wanalaumiana hawa, wanatoa lawama kwamba nyinyi ndio mliotukujia kwa nasaha mkatutia kwenye upotofu. Wanasema hapana, ni ujinga wenu wenyewe mlikuwa hamwamini. Ndio mijadala inavyokwenda baina ya watu motoni. Wama kana lana alaikum min sultanin, na haikuwa kwetu sisi juu yenu hoja yoyote. Sultani inatafsiriwa kuwa ni hoja na pia inatafsiriwa kuwa ni mamlaka. Wakasema wama kana lana, na haikuwa kwetu alaikum juu yenu nyinyi min sultanin, hoja yoyote au mamlaka yoyote. Sisi hatukuwa na nguvu ya kukulazimisheni wala hatukuwa na hoja ya maana ya kuingia kwenye vichwa vyenu mkaikubali. Ujinga wenu tu, tumekushawishini mmekubali wenyewe. Maana mtu anakwambia bwana, pana nyongo moja ya bangi hapa, vipi vuta rafiki yangu. Unaweza kumuuliza yeye napata faida gani? Asi unajua mambo ya mjini tena, vijana lazima tuvute. Mimi shamba nimezaliwa na nitazikwa shamba hata nikifa hapa mjini, sitaki kuvuta bangi. Si basi atakulazimisha eh? Sasa ndio yale ya kwamba nasema wama kana lana alaikum min sultanin, haikuwa kwetu sisi juu yenu nyinyi hoja yoyote au mamlaka yote ya nguvu ya kukulazimisheni nyinyi mkafanya dhambi. Upumbavu wenu wenyewe tumewashawishi mkafata mkumbo. Na hakuna jambo baya kama hilo la kurukana hilo. Kakushawishi mtu tupindue nchi, kakupa silaha, mmekwenda mmekamatwa, mnashtakiwa kwa kesi ya uhaini, wanasema ah, huyu ndio alikuja kunishawishi akanipa bunduki. Na atakwambia ndio nilikuja, lakini ulikuwa na nafasi ya kukataa. Kwa nini hukukataa? Ulikubali. Kwa hivyo na wewe ulikuwa unalitaka hili jambo, twende sote tukafungwe. Unatoka wapi? Huna pa kutoka. Kwa hivyo hakuna utetezi. Wama kana lakum sultan bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa watu mnaovuka mipaka tokea hapo mwanzo. Tulikutizameni tukakuoneni watu mnaovuka mipaka, hamna adabu za dini, tukajua ni rahisi sana kuwaingia, tukakuingia. Kwa hivyo mtu akiwa na adabu, shetani na watu wabaya pia Wanaanza kufikiria mara mbili mbili, tunaanza vipi? Wewe akuone mtu kila siku unakwenda kusali magharibi, alfajiri nini, halafu ataka kukuzia bangi, anaanza vipi? Sasa njoo hapa bwana, nina biashara. Biashara gani? Nauza bangi hapa. Utamjibu nini? Bwana utizame na watu bwana. Wewe nitizame hivi nilivyo, mimi mtu wa kuvuta bangi wewe? Lakini akikuona unakaa kama maskani, una maneno maneno poa, nyakati za sala zinakupita. Anakuja sasa, pana mzigo hapa, vipi utatumia? Leo nakupa bure ofa, ukizoea utanunua. Tayari unaingia. Kwa hivyo lazima akutizame anakujia vipi. Sasa wewe mwenyewe ukishakuanza kuonesha. Hata wanawake wengi wanaotongozwa ni wale ambao wanajiweka katika mazingira ya kuingilika kirahisi. Lakini akionekana mwanamke anavaa vizuri, anajiheshimu, hakodoi macho kwenye vitu vya watu, haangalii ovyo wanaume, mwanamume anapata tabu kumuingia. Dhambi zote unajiandaa wewe kwanza, alafu tena inapatikana sababu ya kukuingia. Bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa watu ambao mnavuka mipaka tokea hapo mwanzo, ikawa rahisi kukuingieni. Fahaqa alaina qawlu rabbina, basi imekuwa haki juu yetu kauli ya Mola wetu, inna, hakika sisi ladhaiquna, kweli ni wenye kuonja adhabu, tutaipata. Ishakuwa haki juu yetu sisi na nyinyi sote kwa pamoja. Fahaqa alaina, basi imekuwa haki juu yetu kaulu rabbina, kauli ya Mola wako wetu aliposema inna, hakika sisi ladhaiquna, tutaonja. Lazima tuipate. Na kuonja hapa sio manake kupata kidogo. Kuonja manake kuipata kwa hisia zote, sio manake kuonja kidogo. Kuifeel, kuipata kwa hisia zote. Imekuwa ni haki Mola wetu kusema kwamba sisi tutaionja adhabu na lazima tuipate adhabu, kwa sababu sisi tuliokushawishini ni wabaya na nyinyi mliokubali kushawishiwa na nyinyi wabaya, sote jora moja, lazima tukaadhibiwe tu, hakuna namna. Fa aghwainakum, basi sisi tulikupotosheni nyinyi, inna, hakika sisi kunna ghawin, na tulikuwa sisi tushapotoka tangu mwanzo. Fa aghwainakum, basi tulikupotosheni, tulikutoeni kwenye mstari wa sawa sawa. Inna, hakika sisi kunna, tulikuwa kabla yenu nyinyi, ghawina, tushapotoka, tumepotoka na sisi tukafanya kazi ya kupotosha. Na hili ndio jambo moja baya sana. Watu wa dhambi wanakwenda mbio kuongeza idadi ya wanachama wa dhambi, lakini sisi watu wa thawabu ni kidogo sana tunaokwenda mbio kuongeza idadi ya watu wa thawabu. Yaani mtu anaweza kuja kwa msikitini hajali kama kuna watu nje hawataki kusali wala hashughuliki, lakini aliyoko kwenye ukumbi wa disco akiona watu wamekuja kidogo kwenye disco asema leo mbona disco halina watu, halinogi. Siku ya pili ataanza kuweka vocha kwenye simu apige, bwana jana kulikuwa kuna mziki mzuri lakini hukuonekana ndugu yangu, ukija usikose bwana, vitu vimeteremka vya kweli kweli huko. Yule anampigia, yule anampigia, yule anampigia, wiki inayokuja unaona top wamejazana. Lakini sisi hapa Ijumaa umekuja umekuta safu mbili umemaliza, usemi nampiga simu fulani, ulikuwa wapi Ijumaa hii yake msikiti ulikuwa na watu kidogo, hatutafutani. Lakini wao watu wa dhambi wanatafuta watu wajae, ndo kazi ya Ibilisi. Ana kampeni kubwa kuliko sisi watu wa kheri. Na ubaya ulioje sasa, imezuka na sisi watu wa kheri ndo kufukuzana kabisa. Unamkuta mtu anakuja na mawazo sasa, msikiti ule mimi sisali, bora nisali nyumbani kwangu. Sasa kisha kuwa haji msikitini, watu wangesema mbona msikiti unapungua watu? Watu tunafukuzana, watu tunaitana makafiri msikitini, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe msikitini. Wakati watu wanaokunywa bia akifika tu ba kakaa akaagiza bia mbili kama na pesa, anaona kule mbona meza yule kakaa hapa tu. Eh bwana, kamuuliza yule atakunywa ngapi yule? Mpe mbili yule, nalipa mimi. Si hapa kwenye kahawa unaweza kukaa nusu saa nzima watu nakutumbulia macho. Hana pesa ya kahawa huyo. Hana pesa ya kahawa leo anataka kuja kuomba huyo nini? Tuko hivyo. Lakini watu wa bia, akikuona umekaa, mshikaji mbona huna kitu bwana leo? Wewe kila siku unakunywa, mpe mbili yule, ninazo mimi leo. Watu wa dhambi wanakuwa makarimu katika dhambi kuliko watu wa thawabu katika mambo ya kheri. Mpaka unajiuliza nini hiki kinachotokea? Siku moja kuna mtu mmoja Dar es Salaam aliharibikiwa na safari. Alikuwa anakwenda zake mikoani akaibiwa. Akawa hana pesa za kurudi wala kitu chochote. Ni Muislamu.
Siku ya Ijumaa akaenda kasali msikitini. Aliposali akamwambia imam pale, mimi nimeibiwa na hivi na hivi. Imamu akatangaza pale, kikao kwa kikapu. Basi anayekuja anatia 100, 500, 200, siku zile na 50 ipo sana, 50. Kumaliza kinahesabiwa kikapu kile ni pesa ya kunywa supu tu asubuhi. Akasema ndio nitarudi hivi mie. Kuna mtu mmoja nje msikitini anasikia ile habari, alipotoka akamwambia wewe ndio mwenye matatizo, njoo nifuate. Akamfuata, akaenda naye mpaka baa. Akaambia mlangoni kapa. Sema yale maneno ulikuwa unasema msikitini, mimi nilikuwa nimeharibikiwa na safari na nini. Watakusaidia watu. Hapa baa, akaambia eka hapa hapa nje. Wewe vua kofia tu weka chini hapo. Akavua kofia. Basi anaanza, jamaa yeye imeharibikiwa na safari na nini? Mmoja kishaagiza bia mbili, sasa huyu atanikera, nitakuwa sinywi kwa raha. Waita njoo, zimebaki shilingi ngapi? 1000. Mpe huyo aondoke haraka haraka, mpe 1000. Peleka 1000. Mwingine anasema baki mbili, mpe mbili. Mpe tatu. Ndani ya nusu saa ngoma kofia fuli hapa 30,000. Akasema labda huyo Mungu kahama msikitini kahamia baa, maana kule nimeomba we sikupata, huku kupata. Kumbe wale wa baa wanamfukuza, wanamuona kero, wanawaharibia raha zao kwa yale maneno. Wao wamekimbia matatizo, wamekuja kustarehe, yanawakumbusha tena matatizo. Aondoke na matatizo yake, mpe 1000, mpe 2000 zobaki, peleka peleka peleka, ondoke. Sisi tumekuja kutumia hapa kustarehe, anakuja kutukera, aondoke. Zile kero za kumfukuza zikamuondosha na pesa nyingi, lakini zile kero za kumuonea huruma maskini ya Mungu zimemuondosha na pesa ya chai. Umeona matatizo yetu sisi. Siku moja leo kusema tukianza kuzungumza maafa ya Waislamu, matatizo ya wanazuoni, tutaanza kuchukiana sisi. Niliwahi kutunga mada hiyo nikasema nizungumze kwenye ijtimai, wakanikataza wasimamizi wa ijtimai, wakasema mzee utakera watu. Kwa sababu kawaida yetu sisi kukaa kueleza kasoro za watu wengine tu, zetu wenyewe sisi hatutaki kuzizungumza, ambazo zinakuwa kikwazo kikubwa katika kuendelea kwa dini yetu na mambo yetu. Moja ni hilo. Nafika mahala watu wa dhambi wanasaidiana kuliko watu wa kheri. Watu wa dhambi wanapeana pole kuliko watu wa kheri. Seka zetu kusengenyana. Shekhe anatoa mawaidha, wanatoka wengine kazi yao kutafuta makosa wamkosoe. Lakini huambiwi mtu aliyeimba alafu wakakaa watu wakatafuta makosa ya nyimbo. Atatoka mwingine aimbe nyimbo nyingine tu ambayo kaimba na ukaimba na ukaimba, ngome imekwisha. Wanashindana kwenye uzuri wa kuimba. Sisi ukitoa mawaidha hapa anakaa kitako sema ShkMsabbah pale anakosea, pale anakosea. Kakae na wewe utoe mawaidha usiokosea ndani yake. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Ndio wanavyofanya wana muziki. Kaimba mwenzake kaona hajaimba vizuri, anaichukua anakwenda kuimba nyingine nzuri zaidi, anamfunika. Wasema mzee umefunika, mzee umefunika, ngome imekwisha. Watu wa dhambi wana umakini zaidi kuliko sisi watu wa thawabu katika mambo yetu. Najua nakera watu nikisema hivi, na nimekwambia nina mada mengi zitakuwa kero na zitafumua nyuki. Lakini lazima wakati mwingine tuambizane kweli. Anayekubali atakubali, atakayekataa atakataa, atakayependa atapenda, atakayechukia atachukia. Haya bwana. Fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikuna, basi hakika wao leo katika adhabu ni wenye kushirikiana. Habari za kulaumiana, nyie ndo mwanzo, nyie mlikuwa mmepotoka, nyie hivi, haziwezi kusaidia. Wote wamo ndani ya adhabu tu, wanateseka. Na yale malaumiano tena nayo ni adhabu nyingine. Tumefahamiana? Ni kama wewe na mkeo mmepata ugeni alafu mkashindana, tupike nini? Wali, ugali. Mkeo anasema wali, wewe unasema ugali. Wali, mkeo mwisho akasema haya bwana tutapika ugali. Umekuja kupika ugali, wageni wamekula kidogo wameacha. Mkeo akamwambia no, nilikwambia mimi tungepika wali usingebaki. Lakini lawama hizo zinasaidia nini? Na wageni ndio chakula ugali wakautia vidole, wakauachia alama pale. Wameutia vidole, wakauachia alama, wakaondoka. Bure lawama ndio lishaharibika. Na hawa wanalaumiana lakini lishaharibika jambo. Wanazidi kuumizana kwa maneno tu, mbali adhabu ambayo inawakuta. Na Mwenyezi Mungu analeta haya mapema kabla kiyama na kabla ya akhira, ili tupate picha sisi, ili tujiepushe na kufika katika hali kama hizi mbaya. Fa innahum, basi hakika wao, yaumaidhin, siku hiyo, fil adhabi, katika adhabu, mushtarikuna, watakuwa ni wenye kushirikiana siku hii.
Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. Mwenyezi Mungu anaweka msumari wa mwisho. Inna, hakika sisi, kadhalika, namna hiyo, nafalu, tunafanya, bil mujrimina, kwa wavunja sheria zetu. Wanaovunja sheria za Mwenyezi Mungu ndio matokeo yake yatakuwa haya. Walikuwa hawataki kuzitii sheria za Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wavunja sheria ndio mujrimina, anawafanyia namna hiyo siku ya Kiyama. Sheria zake kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika kuishi. Kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika nini? Kuishi. Sasa ukizifuata sheria za Mwenyezi Mungu katika kumwamini, ukazifuata katika kumwabudu, ukazifuata katika kuishi, haya utaepuka. Ukiwa kuzifuata katika kumwamini, katika kumwabudu, katika kuishi, basi haya yatakukuta. Mwenyezi Mungu atuepushe. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao, la ilaha illa Allahu yastakbiruna, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wasema wapi bana, tutaabudu na vingine, sisi ni wakubwa bwana, au hatuabudu chochote, sisi ni wakubwa, hatutaki kwenda kukaa tunainama tukiinuka tunaabudu tunanyenyekea huyo huyo mmoja tu, tukipata tatizo tutakwenda kwenye mizimu, tutakwenda kwenye majini, tutafanya tunalotaka sisi. Wanajiona wakubwa, hawataki kuambiwa la ilaha illa Allah. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao, la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yastakbiruna, wanajiona wao wakubwa. Maneno gani haya kuambiwa wao waabudiwe Allah peke yake? Hayatoshi, waachiwe huru wafanye wanavyotaka. Kiburi. Kiburi kinafanyika baina ya kiumbe na kiumbe, na mpaka kiumbe anataka atambe juu ya muumba, na ndicho kilichompeleka pabaya Ibilisi aliposema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, istakbara wa kana minal kafirina, kajiona mkubwa na alikuwa miongoni mwa waliokufuru. Wayaquluna, na wanasema pia kwa inda na kejeli, a inna, je, hakika sisi, latariku, ni wenye kuwacha, alihatina, viabudiwa vyetu, lishairin, kwa ajili ya huyu mshairi, majnunin, mwenye majini. Yani unamkusudia Mtume Muhammad, mshairi mwenye majini. Tumezoea kuambiwa mshairi mwenda wazimu, lakini mie siipi nguvu tafsiri ya mshairi mwenda wazimu, naipa nguvu mshairi mwenye majini, kwa sababu mwenda wazimu gani anaweza kutunga mashairi? Kwani mashairi si anataka akili? Sisi wenye akili na wengine hatuwezi kutunga mashairi. Wanaweza kutunga mashairi hapa wanyoshe mikono. Mmoja mimi natunga mashairi Kiarabu na Kiswahili na Kihindi na Kiingereza naweza nikatunga. Wanga sasa tuseme hao wote ndio hawana akili kwa sababu hawezi kutunga mashairi. Haingii akilini kumwita mtu mshairi alafu kamwita mwenda wazimu. Ni sasa kusema yule jamaa ana kichaa, anajua hesabu yule ana kichaa. Ikishakuwa anajua hesabu hawezi kuwa na kichaa. Kwa sababu hesabu ni kazi ya akili na kichaa kinaiondoa akili. Tena hesabu zitapatikana wapi? Yule jamaa mpishi mzuri, mchafu kwa kweli yule. Akoge na mafua nini, mpishi mzuri yule. Hawezi kuwa mpishi mzuri akiwa mchafu, kwa sababu mpishi mzuri lazima awe msafi. Sifa mbili hizi hazikai pamoja. Hawa wapinzani wakasema ujinga huu, watasema tulishairi majnun, kwa mshairi mwenye majini. Ndio tafsiri tunaoipa nguvu, ingawa tafsiri kongwe ni mshairi mwenda wazimu. Tumefahamiana? Kwa sababu waqala in huwa illa rajulun bihi jinna, wakasema huyu si lolote ni mtu tu mwenye majini, wakasema jinna. Na kule amesema minal jinnati wanasi, katika majini na nani na watu. Kwa hivyo majnun pia inakuja kwa maana mwenye majini. Hata wale watu wa zamani waliamini mwendawazimu kaingiwa na majini yamemchanganya, ndo akawa mwendawazimu. Mwendawazimu ni yule ambaye majini yamemchanganya. Yule ambaye hajamchanganya anayasikiliza yanampeleka. Na wao waliamini hasa kwamba Jibrili ni jini, Mikaili jini, Israfili jini, wale malaika wote waliamini majini wao, kwa sababu hawaonekani. Kwa hivyo wakasema wana majini, jini moja inaitwa Jibril, jini moja inaitwa Mikaili, jini moja Israfili, jini moja Israeli. Wasema wale malaika wanamjia wote ni majini.
Ndio imani za makafiri. Na wakasema mshairi kwa sababu maneno anayosema ya Qur'ani yana vina mwisho. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da da da. Zile wakasema basi bila shaka ya mashairi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalat alhatab. Ile ba ba ba, wakasema ni mashairi. Kumbe vile ni vina tu, anagonga herufi za namna moja mwisho. Kwa hivyo wao wakaona hizi ni nini? Ni mashairi. Kwa hivyo wakasema huyu shairu majnun, ni mshairi tena na majini, kwa sababu akijiwa na wahi na Jibril, akimjia Jibril anaweza kakaa muda hivi kadua, au anasema kitu kimoja, kumbe anamuona Jibril kimya muda mrefu. Ehe ehe, yeye yuko hivi vitu, ehe ehe, yuko hivi vitu, hapo baadaye anageuka, unzila ilayya anifan sura, unzilat ilayya anifan sura, hivi punde umeteremshwa sura mimi. Sasa anasema pale kuna jini limemjia, kumbe ni malaika Jibrili ndio anayemjia. Kwa hivyo akaamini kuwa ni mshairi mwenye majini. Akasema hatuwezi kuacha viabudiwa vyetu kwa ajili ya huyu mshairi tu mwenye majini anababaisha watu huyu, hatutaki sisi. Yaani mshairi kwa maana ile Qur'an na majini kwa maana wale malaika wanaomteremkia. Ingawa hatukatai wako waliosema mshairi mwenda wazimu, na ndio tafsiri ambayo wengi tumezoea kwa mshairi mwenda wazimu. Na mimi ndo wakati mwingine huwa anakosolewa na baadhi ya watu, anatoa tafsiri ambazo si mashuhuri sana. Kweli wakati mwingine hutoa tafsiri ambazo si mashuhuri, lakini kwa ni kitu kikiwa si mashuhuri ndio maana hakitakiwi. Kwani wewe muda gani sasa hivi hujaiona zambarau? Je, haitakiwi zambarau kwa sababu haijaonekana muda mrefu? Eh? Sikusudi zambarau kile chama, nakusudia zambarau hii ya kula mzee, hicho chama chako sikusudi hicho, mimi nakusudia zambarau ile ya kula. Kuna vitu vinaadimika lakini alafu vikionekana vinakuwa vizuri. Usichukulie kuwa tafsiri ya adimu maana yake haifai. Tumefahamiana vizuri hapo? Lishairi majnuni, basi kwa mshairi mwenye majini. Na wale waliosema mshairi mwenda wazimu wataitetea tafsiri yao, hatugombani, kwa sababu hili jambo si jambo la nguzo za imani, si jambo la utekelezaji katika ibada, ni jambo la kujenga ufahamu na uelewa. Kwa hivyo akipita mtu vinginevyo hatugombani naye, lakini mimi naeleza nilivyopita mimi hapa kwa nilivyokubali. Bal jaa bil haqi, hapana, amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Si mshairi wala hana majini. Mwenyezi Mungu anasema bal jaa bil haqi, lakini amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia, kwamba yeye anafanya yale yale yaliyofanywa na mitume waliotangulia, hajatoka kwenye mstari wao, na kaja na haki kabisa ambayo ni Qur'an, na kasadikisha mitume waliotangulia, na wako waliotabiri kuwa atakuja yeye. Kwa hivyo pia akawasadikisha kwa utabiri wao, hapingani na mitume wengine wowote. Kwa hivyo si mshairi wala hana majini kama mnavyosema. Na Mwenyezi Mungu katika kujibu wakati mwingine hata halishughulikii lile jambo ambalo limesemwa, anazungumza jengine, hapana, akaja kwa haki na kusadikisha mitume. Hakusema hapana, huyu si mshairi wala si mwendawazimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine ukimfuatisha mtu anavyosema utakwenda kwenye ajenda yake anayoitaka. Wewe Sheikh Msabaha mwenda wazimu wewe, unamwambia tafadhali njoo kwenye darasa yangu leo niko Kinuni. Basi humwambii mimi na akili zangu. Maana kama ningekuwa mwenda wazimu nisingekuwa na darasa na watu wasingenisikiliza. Ushamjibu wewe mwenda wazimu wewe, anambia sawa, lakini njoo kwenye darasa Kinuni baada ya magharibi niko pale. Umeona, humjibu lile, unalipuza kabisa. Na ukifanya hivyo wakati mwingine ndio unawaumiza zaidi kuliko kujizuana naye. Kwani mbwa akibweka halafu nao ukabweka itakuwa nini? Woo, woo, na wewe woo, woo. Si bora akibweka fanya kama umsikii, ndio atanyamaza. Lakini akibweka ukabweka, mara mtafahamiana usoni. Hawa ni majibu tu yanabweka. Sasa sisi bora tunyamaze. Tumefahamiana? Wako watu humu ni wachokozi, hawana ajenda yoyote ya kufundisha. Ajenda yao mtu anayefundisha, anayejenga umaarufu, anayefanya kazi kubwa, waparamie hoja zake, aanze kuwajibu, wapate umaarufu. Tunawaambia waendelee kubweka, sisi hatubweki kama wanavyobweka wao. Sisi tutafundisha, wasitutoe kwenye mstari wa kazi. Itakuwa kila siku malumbano tu.
Haina faida yote. Si tufanye kazi tusonge mbele. Basi bal jaa bil haqi, hapana, yeye amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Innakum, hakika nyinyi, ladhaiqul adhabil alimi, mkweli ni wenye kuionja adhabu yumizayo. Anarudia tena, na hili nalo linasadikishwa na mitume wote kwamba waliopinga, waliokufuru wataionja adhabu yumizayo, wataipata fresh kabisa, wataihisi, na si fikra wala mawazo wala si ndoto, itawaingia saa katika nafsi zao na viwiliwili vyao, wataumia. Wafahamu hivyo kabisa. Wama tujzauna, wala hamlipwi illa ma kuntum ta'maluna, isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Si kwamba mnapewa kitu kilichokuwa hamjakifanya kabisa, wala mnaonewa. Adhabu inatokana na vitendo vyenu wenyewe. Msimlaumu mtu. Kama tadinu tudan, kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa, hakuna namna. Na baadhi ya wanazuoni wamekwenda mbali, wamesema al-adhabu min jinsi al-amal, adhabu itafanyika kwa jinsi ya kitendo kilichotendeka. Kama mtu alikuwa akiwaingilia wanaume wenziwe, kutaundwa huko mtaimbo wa chuma unaofanana na dhakari, halafu atasukumiwa nao tena unawaka moto. Ambwe kama ulikuwa bingwa wa kupumulia watu visogoni, sasa hapa hakuna kupumulia, chuma kinaingia. Wako wanazuoni wamekwenda ndani katika namna hiyo, akasema al-adhabu min jinsi al-amal, kwa sababu ile wama tujzauna illa ma, na mlipwi isipokuwa kile kile ambacho kuntum taamaluna, mlikuwa mkikifanya hapa. Kama ulikuwa unakunywa pombe kwa furaha, utakwenda kunywa kwenye mto wa mavi kwa hasira. Nahrul Ghauta, viko vitabu vinasema mto wa mavi, au tinatul khabali, dongo lililovunda. Tumefahamiana? Kwa hivyo aladhabu min jinsil alamal, adhabu ni katika jinsi ya nini? Ya amali, yani kitendo kile kile kinachofanyika ndio kile kitakachofanywa katika adhabu. Uone raha. Kama ulikuwa kazi yako kutembea na wake za watu, halafu ukajisifu, ukimwona njiani mtu unajidai kumsalimia, asalamu alaikum, halafu akipita sema nishamgongea mzigo wake, unaona raha. Basi siku hiyo na wewe Mungu atakupa hisia za wanawake wake zako wazuri wazuri, halafu wanakuja njemba wanagonga na wewe unatizama. Pigwa mtu vitu, wewe bora kuliko mume wangu, wewe bora. Unaumia. Aladhabu min jinsil amal. Wako wanazuoni waliopita huko kuelezea mambo namna hiyo, lakini kuyajengea hoja za ushahidi ndio kazi ngumu, lakini mantiki inakubali. Kama ulikuwa kazi yako wewe kuibia watu pesa zao, kuwapunja malipo, na wewe utafanywa umefanya kazi hivi, hisia zako umepata mshahara mzuri, wakati wa kupokea unapewa robo. Mambo mzee, robo moja tu, hizo nyingine zimekwenda. Ili uumie na wewe uone uchungu ule ulikuwa wasababishia watu huko duniani. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, na hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiafanya. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, hawa uhakika hawatakuwa na adhabu. Lakini kasema almukhlasuna, walio mukhlasina, waliotakaswa. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa. Kuna mukhlisina waliojitakasa, mukhlasina waliotakaswa. Kuna namna mbili, kuna mukhlis aliyejitakasa mwenyewe na mukhlas aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu. Ismu fa'il na ismu maf'ul. Kwa waliosoma mambo ya sarfu wanaweza kujua. Watu ambao zana hizi hawajazipitia basi wachukue walichokifahamu, kingine wamwachie mwenyewe. Wewe kama yule mtu aliyealikwa pilau kwa mara ya kwanza akatafuna na midalasini, akaambiwa midalasini inaachwa haitafunwi, inaachwa hivi hivi Yakafikiri nacho chakula kile, akana ndani ya pilau pilipili manga inaliwa, hiliki inaliwa, uzile unaliwa na mdalasini peleka Kumbe mdalasini urembo tu, unanukisha nukisha, alafu unaachwa pale kama ulivyo. Kwa hivyo kila mmoja na uelewa wake. Anayetafuna mdalasini shauri yake, mimi sitafuni. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, ambao wanazuoni wengi wanasema hawa ni wale manabii waliokuwa maasumina, wamekingwa. Tuliobakia sote sie tuna uwezekano wa kuingia peponi na motoni. Sisi ni mukhlisina, lazima tujitakase wenyewe. Hunafaa wa yuqimu salata Wa yu'tu zakata mukhlisina lahu dina, wenye kuitakasa dini yake Mwenyezi Mungu, hunafaa, wanyenyekevu. Kwa hivyo mukhlisina ni sisi, mukhlasina ni manabii tu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri hapo? Wameshakingwa wao tangu mwanzo. Sisi wengine uwezekano upo wa huku na kule, itategemea juhudi yetu. Ulaika lahum rizqun ma'lumun, hao wana riziki maalumu, fawakihu, matunda, wa hum mukramuna, na wao wameheshimiwa, fi jannati naim, katika pepo za neema. Na wale wanaosema mukhlasina, hata sisi vile tukijitahidi tutaingia katika mukhlasina, wanasema nao tutaingia. Ulaika lahum rizqun ma'lumun, hao watakuwa na riziki maalum peponi, fawakihu, matunda. Na yakitajwa matunda hapa ni yale yanayoliwa bila kupikwa, ndio fawaki. Katika Kiarabu ukisema fakiha, maana ni tunda linaloliwa bila kupikwa. Maana kwa matunda yanaliwa kwa kupikwa. Kwa mfano shelisheli, wewe unalijua shelisheli? Unalijua? Kule kwenu ulipo umeliona huko? Lipo kule kwenu? Hamna, umeliona huko eh? Ardhi yenu nyie ardhi ya kibedui. Vitu vingi havipo. Huku kwetu kuna vipo, kuna vipo kwanza. Kuna mambo mengi kweli kweli huku. Sasa shelisheli haliliwi bichi, ama likaangwe au lichomwe au lichemshwe, lina mapishi yake namna kwa namna. La kuanika sijaliona, lakini sijui kama linaanikwa. Shelisheli linaanikwa? Hakuna eh? Sijaliona. Ndizi ziko zinazoliwa zikishakuiva zenyewe, ziko za kupikwa mbivu na mbichi. Sasa fawaki ni matunda ambayo yanaliwa bila kupikwa. Na matunda yanoliwa bila kupikwa ni starehe tu, ni anasa, si chakula kikuu. Chakula kikuu ni yale matunda yenye kupikwa au hizi nafaka, ndio chakula kikuu. Kwa hivyo akitaja fawaki, manake matunda tu yaliyoko huko si mchezo. Achilia mbali tena mambo ya mabiriani, mapilau, maugali, manini huko hata sitaji. Mimi nakutaji ni vya ziada kwa sababu vile tena ndio vishakuwa vya vururu, vimejaa tele. Tumefahamiana vizuri hapo? Ana ukenda mfano katika nyumba ya mtu, ukifungua friji hivi ukakuta kuna ma-apple, kuna mananasi, kuna embe, kuna ndizi. Manake sasa si unajua kuwa mtu huyo misosi yake ikiwa friji tu na vitu hivyo, sasa huko jikoni akaamua kuporomosha vitu itakuwa vipi? Mambo mazito. Manake ile ni kitu cha kawaida tu. Au kamkuta mtu anafika mahala ananunua soda tu kreti moja kwa ajili ya nyumbani kwake. Bwana nipe kreti moja nichanganyie Pepsi, Mirinda, Fanta, nini, Sprite, napeleka nyumbani. Moto weka, tutaweka kwenye freezer. Sasa akishakuwa anachukua kreti nzima ya soda, maana msosi wake uko vipi? Usipime. Umenifahamu? Sasa kama Mungu anataja matunda tu hapa, hiyo misosi tena usiulize huko. Na mimi ndo kinachoniumiza kwenye pepo, kama siku zote ninaposema. Mimi peponi ningetajua horuleni wala sihamasiki sana. Lakini ningetajua misosi, maana ndio starehe yangu hiyo eh. Ya kwa haya mengine yanakuja kuja na kuondoka. Sometimes yes, sometimes no. Haya, ila ulaika lahum rizqun ma'lumun, hawa watakuwa na riziki maalum iliyoandaliwa, fawakihu, matunda, wa hum mukramuna, na wao ni wenye kuheshimiwa huko peponi. Wote wana vyeo, wote ni waheshimiwa bunge, wote waheshimiwa wakilishi, wote waheshimiwa mawaziri, wote wakuu wa wilaya, wote wakuu wa mikoa, wote maraisi, wote makamu wa kwanza, wote makamu wa pili, mukramuna, wote majeshi, wote majaji, kila kitu anapigwa saluti, mukramuna, vyeo vyote vimebakiwa pewa. Sasa wewe itoshe tu kwamba hufi huumwi. Kwani huku kubwa nini? Rais akiumwa kidogo tu madaktari tayari kasafirishwa akapelekwa wapi eh? Akifa mizinga na ghasia na heshima zote. Kule hakuna kuumwa, hakuna kufa. Sasa ujao mheshimiwa tu. Unataka umheshimiwa vipi wewe? Kama ikiwa huumwi wala hufi. Una uheshimiwa gani duniani hii mtu haumwi wala hafi? Yupo. Kwa hivyo uheshimiwa peponi ndio uheshimiwa, hivi vyote vya kupita tu. Na ndio maana mtu anayefahamu maana ya pepo, cheo cha dunia, utajiri wa dunia, heshima ya dunia havimshughulishi akatenda dhambi kupoteza pepo yake, kwa sababu anajua vyeo vya kweli viko kule na heshima ya kweli iko kule. Wahum mukramuna, na wao ni wenye kuheshimiwa au wenye kukirimiwa huko kila aina ya karama. Fi jannati naim, katika pepo za neema. Tena akasema jannatin, kuna jannatin na jannatin. Ikivutwa nuni manake ni nyingi, ikiwa haijavutwa mathalul jannati, mfano wa pepo. Jannat, pepo nyingi. Na wingi hapa ni wingi wa daraja, kwamba iko daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, wamesema wanazuoni madaraja.
Kila daraja inazidi nyingine, si zote daraja moja. Wewe chukua mfano mdogo tu kwenye shughuli, ikiwa pamefanyika bonge la harusi, alafu wale mashekhe wakitoa mashekhe nyinyi upande wenu huku, halafu wale waliko kawaida upande wenu, halafu wale madoezi walioingia tu wakasikia harufu za pilau wakasogea, mbona subirini huko barazani. Unafikiri sahani zikipakuliwa kwanza zinakwenda wapi? Kwa mashekhe kule. Na mle sasa itakuwa nyama zile nofu nofu zote zimeshawekwa pale, kama kuna matunda, kuna juisi, vinakwenda vile vitu vikubwa vikubwa kwanza. Halafu tena ndizama vimebaki vitu vya kutosha, inakuja daraja la pili, akina mimi na wewe pangu pakavu. Halafu tena kama umebaki makoko makoko, sehemu ile ungua, mafupa, nyama nini, peleka kwa wauni kule ambao hawakualikwa. Na wale ikishuka sahani sinia watu wanane, ukibahatika tonge mbili bahati yako, ya tatu umegusa sinia ya bahati chini, baba baba vishakusha vyote. Lete nyingine, ikianguka tu ba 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 ba, tonge ya tatu kigusa sinia inacheka, hamna kitu. Huku anakula kidogo kidogo. Mashehe kaeni wawili wawili, chakula kipo cha kutosha. Ukifukua nyama, ukifukua mbatata utafikiri ardhi ya maweni. Ukipiga sururu jiwe limekuja juu, na pale ukipiga tonge nyama, ukipiga tonge mbatata imeibuka. Jannati na pepo nazo zina daraja. Daraja la kwanza ina namna yake, ya pili namna yake, ya tatu namna yake. Lakini daraja ya chini kabisa ya peponi itakuwa sawa sawa na ufalme wa dunia kwa mujibu wa hadithi. Yeye ndio daraja ndogo kabisa, iwe kama rais wa dunia nzima. Ndio wewe ulikuwa na daraja ya chini, ni kama rais unayetawala dunia nzima, raha yake. Kwa hivyo hakuna shida huko, wanazidiana kwa raha tu, sio kwa shida. Hakuna shida, zile raha tu zinazidiana, basi ndio tofauti zake. Ndio jannatin, pepo za aina mbali mbali mbali. An-naim za neema, ala sururin, kwenye vitanda, mutakabilina, wameelekeana. Sururi hasa hapa inakusudiwa makochi makubwa ya kuegemea ambayo hata ukiamua kulala unalalia. Halafu wengine wako huku, wengine wako huku, mnatazamana, mnazungumza, mnapiga story. Raha juu ya raha. Na vinywaji vya kila aina, pombe za kucheka cheka tu, sio zile za kufanya vurugu za kutoka majasho na mikojo na nini, wala za kunuka. Unapiga alafu unacheka tu, mambo huko nilikumbuka duniani nilipokuwa na nini, namna yake hivi tu basi. Hamna la fiha ghaulun wala hum anha yunzafuna. Utayaona raha tupu, na si asemi mimi, anayasema mwenyewe jalla sha'nu. Yutafu alaihim, watazungushiwa bikasin, gilasi, min ma'inin, za chemchemu. Gilasi zimeingiza mambo ya chemchemu. Chemchemu ni maji ya visima, kama visima vya kata. Yutafu alaihim, watazungushiwa, wanapita watu wamekamata masinia na gilasi, ndani yake mna chemchemu, zimetiwa chemchemu. Hizo chemchemu ni vinywaji hivyo vinatoka kwenye chemchemu, visima vya kuchota vya chini, pure. Tena wewe unachagua hii unakunywa mara, hebu ngoja nionje na hii flavor gani, hii harufu yake nini, hii ladha yake nini, unachagua kutokana na chemchemi. Mimma ainin, inatokana na chemchemi. Baidaa, kinywaji hicho cheupe, ladhatin lisharibina, ladha tu kwa wanywaji, kila aina ya ladha. Mara unapata chokoleti, mara unapata askrimu, mara ubani, mara maziwa, mara kahawa, mara chai, mara tangawizi. Ladhatin lisharibina, mara juisi ya embe, mara juisi ya pineapple, nanasi, mara ya pesheni, mara hata ukitaka juisi ya pilipili utaipata. Ndio hayo mambo ya peponi. Nasema siku zote mimi nikiyazungumza mambo ya peponi naona raha zaidi, nikizungumza mambo motoni najilazimisha, ndio kwa sababu yamo lazima niseme. Siyapendi hata kidogo. Lakini utafanyaje? Ndio Mwenyezi Mungu kishasema moto upo. Huna namna ya kukwepa. Mimi napenda sana mambo ya pepo, matumaini, burudani hivi, raha napenda zaidi. Lakini siyakatai yaliyopo, lazima tuyaseme. Lakini kila mmoja na mbinu yake. Hata wachezaji kuna anayepiga mguu wa kulia na kuna anayepiga mguu wa kushoto. Mimi napiga zaidi wa kulia, wa kushoto sipigi. Haya bwana. Ladhati lisharibina, ladha kwa wanywaji. La fiha ghaulun, hakuna ndani yake kuumwa kichwa. Ghaulun ni kuumwa kichwa. Kaonesha kuwa hapa duniani viko vinywaji vinaumiza kichwa. Hangover inaitwa kwa Kiingereza, zikiwemo pombe.
Ndio namuona mtu kapiga mabia yake, akiamka asubuhi shingo imekaa hivi, anatafuta supu. Kwa hivyo kule hata utumbo tena haujasafishwa vizuri, unanuka mavi ya mbuzi. Yeye twende tu angalau apige kidogo apate kukasa. Ndio hangover, kichwa kinauma. Hamna ndani yake kuumwa kichwa vinywaji hivyo. Anakusudia ni pombe hizo za peponi, lakini haziumizi kichwa, za kuchangamsha mwili tu na burudani na raha. La fiha ghaulun, hakuna ndani yake kuumwa kichwa. Haziumizi kichwa. Hamna hangover za asubuhi ukiamka hivi kichwa kinauma, unataka kujikunja na nini, hamna. Kama ilivyo bangi na kausha mdomo. Kila wakati mdomo mkavu, mtu anatafuta kitu cha kutafuna cha maji maji. Hakuna kukausha midomo wala kuumiza kichwa. Ladha tu. La fiha ghaulun wala hum, wala wao watakaokunywa vinywaji hivyo, anha, kutokana na hivyo vinywaji, yunzafuna, wanachuruzika majasho au mikojo. Hakuna habari hizo. Sasa huko kwetu pombe kali zinatoa majasho na pombe zilizokuwa baridi zinatoa mikojo. Ndio maana maeneo ya baa kunanuka sana mikojo. Kila wakati ananyanyuka mtu kwenda kumwaga. Sha! Tena kama mwanamke ndio mara akifika mahala anaona kachelewa, analipandisha tangu mlangoni dude lote fya, analiweka hivi nginja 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 nginja. Akifika unasikia fya, hajawahi kuinama tayari kesha toboa. Na wanaume ndio hivyo hivyo, anafika mahala ile zipo anaona anachelewa, anauachia mle mle. Na hizi kali zinatoa majasho. Sasa huko hakuna kuchuruzika majasho wala mikojo. Mambo yanakwenda tu kwa raha, hamna karaha yoyote. Yani Mwenyezi Mungu hii pombe ya dunia kaitia vitu viwili, kaitia raha na karaha, lakini ya peponi kaibakishia raha, karaha kaiondoa. Tumefahamiana? Nimewahi kuambia ni Morogoro kuna pombe inaitwa pingu. Nilikwenda nikaikuta Morogoro vijijini. Nilikwenda kwenye mambo yangu ya siasa. Sasa wakati nahutubia nikaona watu wamekwenda wengi wanaume huko, ndo mwanzo kabla hatujaanza kuhutubia mkutano wameshuka chini. Alafu baadaye nataka kupanda kwenye jukwaa naona wamekuja, lakini wote chini huko kwenye suruali wamefunga kamba kama vile tracksuit linabana, wao wamezifunga kubana. Nikauliza watu, mbona hawa wengi wamefunga hivi? Nikaambiwa pingu. Nikamwambia pingu inafungwa wapi? Si mikononi au miguuni yote miwili, lakini hao wamefunga huko kwenye suruali zao. Kaambiwa ndio inaitwa pingu hiyo. Ala, kwa nini? Sema wanakunywa pombe fulani. Pombe hiyo ukishakunywa haiwezi kuzidi dakika 5, lazima utakunya, lazima. Na kama hujanya utapata vidonda vya tumbo, kwa sababu lazima unywe wakati chakula kimo ndani ili kiweze kutoka. Ndio raha yake. Kwa hivyo akipelekewa tu glasi anaanza kujamba kwanza, kukaa tayari. Buwe, akipiga anashusha mjigo, ndio anaona raha. Kwa hivyo wanajifunga yasidondoke huku, yabaki humu ndani, wanayazuia mpaka wanaporudi nyumbani, wanakwenda kuvua suruali, wanakoga. Pingu. Nikasema ndo raha hiyo, wasema wao kwao raha. Nikamuuliza mtu mmoja, kwani asili yake mwishoni ilikuwa vipi? Wasema asili ya pombe ile ilikuwa dawa. Kuna mtu mmoja alikuwa hapati choo, kenda hospitali, kapewa madonge kila mara. Akaambiwa kuna mganga mmoja wa kienyeji anajua dawa. Akenda yule mganga akamtengenezea madawa akampa, kumpa kanya hapo hapo. Akaambia si itakuwa dawa yako. Kwa hivyo akawa kila akenda anachukua, anakunywa usiku, anapata choo. Lakini akaambia mbona nikinywa nasikia raha hivi, imekuwa kama pombe. Akaambia kweli mimi sijui, sijaionja. Akaijaribu, kujaribu naye ikamlevya. Akasema sasa si dawa tena, sasa biashara. Akawa anaitengeneza kwa wingi, anauza, ikawa inawaharisha watu na huku inawapa raha. Sasa unaona wazi kuwa pombe ya dunia haina raha tupu na karaha zimo, lakini pombe ya peponi raha tupu bila nini? Ya karaha. Raha bila karaha ni peponi. Tumefahamiana mpaka hapo? La fiha ghaulun wala hum anha yunzafuna, hakuna ndani yake kuumwa kichwa wala wao hawachuruziki humo majasho, machozi wala mikojo. Na iko pombe, sijui pombe gani, ukinywa lazima ulie. Kama hujalia unaumia kichwa. Kwa hivyo mtu akishakunywa anakuambia nitukane. Kwa nataka nilie. Wewe nitukanie mama yangu, baba yangu. Ndio raha yake. Ndio inatoka, penginevyo haitoki mpaka ulie utoke machozi. Kwa hivyo patikane mtu akukutukana. Umeona balaa ya dunia hii. Hakuna raha duniani isiyoingia karaha. Raha isiyokuwa na karaha ni ya peponi pekee yake.
La fiha ghaulun wala hum anha yunzarun. Wa indahum, na watakuwa nao qasiratu tarfi, wafupisha mitazamo, ainun, wazuri wazuri, wafupisha mitazamo, wanawake wanaofupisha mtazamo, wazuri wazuri, wafupisha mtazamo. Maana yake nini? Hawakitazami kitu kwa muda mrefu, wana haya nyingi. Sio wanawake wa leo, unapanda ile daladala kwamba anko ujambo, alafu anaanza kukutazama wewe kutoka juu mpaka chini, vipi salama, alafu hapo katikati ndo anapeleka macho moja kwa moja kwa darubini kwenye sehemu leo sheheni mzigo, vipi we salama, anakutazama. Hawana haya. Lakini wa huko wafupisha mtazamo, wana haya, hakutizami mara mbili, kila wakati anatazama chini, anasugua miguu tu, haya zimemjaa. Lakini unajua mwanamke akiwa na haya nyingi maana yake nini? Sisemi maneno haya, mtajaza nyewe watu wazima, eh? Wewe ndo mtamu kuliko wale waliokuwa hawana nini? Hawana haya. Qasiratu tarfi, wenye haya ndo maana yake. Wafupisha mtazamo maana yake wanawake wenye nini? Wenye haya. Ainun, wazuri wazuri. Uzuri tena usipime wewe, kuanzia nywele, kichwa, shingo, masikio, macho, pua, midomo. Nikisema huko tena itakuwa si mawaidha, watu wasema Sheikh Msabbah sasa anazungumzia mambo mengine. Ndio ile shingo feni, macho balbu, eh? Masikio propela, eh? Mdomo sponchi, mawe barafu, ndio mambo kama haya. Meno barafu, eh? Ainun, wazuri wazuri kwa kila namna, wameumbika vizuri, viuno vyao namba 4 na namna kama hiyo, eh? Kitanda 4 kwa 4 au 6 kwa 6 mzee. Ainun, wazuri wazuri. Kaannahunna, kwa sababu naye Mwenyezi Mungu hataki kufungua sana, anataka tufahamu kutakuwa na uzuri huko. Sasa tufanye kazi ya kwenda kugundua uzuri wa aina gani. Kaannahunna, kama kwamba hao wanawake baidhun maknunun, ni yai lililohifadhiwa, yai lililohifadhiwa, limefunikwa vizuri, limehifadhiwa yai barabara kabisa. Basi kama mayai yaliyohifadhiwa. Tena sasa hapo hataki kwenda ndani zaidi, mayai yaliyohifadhiwa ni vipi, eh? Kayatafute mwenyewe mayai yaliyohifadhiwa. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, basi watasogeleana baadhi yao baadhi yao, yatasaaluna, wanaulizana. Tuweke kitu hapa, tutakuja kuanza hapo. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, tuanze tumalize. Fa kaannahunna baydhun maknun, kama kwamba wao ni yai au mayai yaliyohifadhiwa, mazuri safi kabisa. Na Waarabu tangu zamani yai walikuwa wanalifumbia kwa mwanamke. Mwanamke mzuri anaitwa yai. Sisi huku kwetu sisi yai manake ni mtu legelege, laini laini. Ah, huyu mayai huyu, eh? Akipata msukosuko kidogo anavunjika. Na basi ya maswali kama yapo, tutumie dakika 5 hizo kwa maswali. Adhana bado dakika ngapi? Ha? 5. Haya, tuulizane maswali kama yapo. Uliza. Kasri ni jumba, lakini hapa kasiratu tarfi ni wanawake, wafupisha mtazamo. Ndio kasri pia inatumiwa jumba, lakini wingi wake inakuwa kusurun, ndio makasri. Tarmi bishararin kaannahum jimalatun sufur. Kasr pale ni jumba, kasiratu wafupisha, atarfi mtazamo, hawatizami kwa muda mrefu jambo, wana haya nyingi, na wakiwa na haya nyingi wana nyingi, wana nyingi, NYAGA, nyingi sana. Kuna sehemu kule Dar es Salaam inaitwa nini au Mwanza ile Nyegezi. Sasa ile Z ikate utapata nini? Basi usiseme wanazo nyingi, ndio khasaratu tarf, eh? Ukibonyeza anatumbuka kama mbirimbi, anaachia vitu. Haya, swali kama lipo. Adhana. Naam Sheikh. Malaika wawaongoze wale kwenda katika njia ya motoni. Malaika ndio watakaofanya kazi ya kuwasonga wale. Na katika suratu Maryam amesema wanasuqul mujrimina, na tutawaswaga wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Katumia nasuku, neno la bara kuswaga, kama vile unapeleka ng'ombe au mbuzi kwenye mto wa maji.
Kwa hivyo wahduhum, waongozeni, ndio hivyo, kama vile unawapiga bakora, twende huku, kama kupeleka wafungwa. Sasa wanaambiwa malaika, waongozeni katika njia ya jahannam, waende wakaingia huko, pelekeni kwa mikwaju na bakora hao. Ndio mradi wake. Naam, kama nyingine lipo adhana, tupate adhana basi, padhiniwe.